Karibu sana, karibu sana mtazamaji, nimekuletea mada hii siku ya leo fupi sana, na imetokana na mambo ambayo nimekuwa nayaandaa kutokana na mada ambayo napanga kuiweka kwenye YouTube itakayokuwa na kichwa cha habari kinachosema kupi ni rahisi kuwa mke au mume. Hiyo ndio mada inayokuja kwenye YouTube. Yeah, I think nitaiweka kesho, nitaitengeneza kesho na kuirekodi kesho na kuiupload kesho, labda itakuwa iko tayari bila shaka. Na kwa nini nimekuletea klipu hii fupi siku hii ya leo? Hii inawahusu sana Wakristo. Wakristo wengi wamekuwa rahisi sana kusema kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Haya ni maneno ambayo yako kwenye Biblia, lakini utakuta mwanamume anapata shida sana kumsaidia mke wake kazi za nyumbani. Ni wanaume wachache sana ataingia jikoni apike. Hebu fikiria, mke wako anatamani siku moja alipokuwa anaumwa, ungeingia jikoni ukapika, ukamkangia mayai vizuri, ukaweka na pilipili hoho, ukakaanga ikatoka vizuri kweli na rangi nzuri kweli, ukampelekea kitandani yale wakati anaumwa. Lakini hicho kitu hukukiweza kabisa kama mwanaume. Mwanamke anatamani siku moja uoshe vyombo, aone kwamba na wewe unamjali, lakini hujafanya hivyo, lakini bado unasema kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Huo ni uongo. Kama umeshindwa kupika, kumpikia mke wako, umeshindwa kuosha vyombo au hata kutandika kitanda umeshindwa, lakini bado unasema kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, unafanya uongo. Na Biblia inasemaje? Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 inasema waongo wote, wazinzi wote, waabuduo sanamu wote, waizi wote, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Kwa hiyo unasema uongo, lakini hutaki kukiri kwamba unasema uongo. Hebu fikiria maneno haya kutoka kwenye Biblia, anasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana mwenyewe alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Jivike upendo, yani iwe ni vazi lako, yani kuingia jikoni kupika isiwe shida kwako, kuosha vyombo iwe shida ni kwako, isiwe shida kwako, iwe ni kitu ambacho kinawezekana. Usiseme kwamba oh, hamna, hiyo ni kazi ya mwanamke. Hamna. Biblia inasema kwamba Yesu anasema kwamba ukitaka kuwa mkubwa uwe mtumwa wa wote.